So I think that's where we are right now. Kwamba zile standards zile mpaka mtu anasema kwamba mimi potelea mbali, ngoja niende nje ya nchi. Hapa siwezi kupata mtu.
Stoboi.
Eh. Afadhali ni, si ndio? Au mwingine, putting yourself out there. Mnipata? Kwamba bana mimi naingia mtandaoni.
Ehe, kwenye apps zile.
Yes.
Nitapata tu some billionaire waiting.
No, I've had some weddings ambazo nakwambia wamekutana online.
Divorcee.
And they've, mpaka leo wapo pamoja. Yani, I'm like me, I admire you.
Fresh kabisa.
Lakini ndio, by the way, ni very common hasa kwa nje. Ni very common sana yani kwa kukutana online. Because ndio mahusiano sasa hivi ndio hapo anzaga. Ha? Ile mambo na mapproach mtu pale kwenye shopping mall na nini na nini, huo muda si kama wa zamani. Watu wako busy.
Kwanza hao wanaona mabilionea hawanaga muda wa kwenda kwenye mall kuhangaika.
Ah, itaenda kwenye mall na security yake.
Sasa je?
Eh. Ye tu kuna watu unajua kuna matchmakers, eh?
Mm, wapo.
Eh, anafanya due diligence kabisa kwamba huyu, lakini Waswahili sio watumiaga matchmakers. Waswahili wanaenda, I mean, I can do this on my own, dog. 3 years later bonge la divorce.
Hatari. Okay, so 0742111777, 0742111777. Swali ni nini hasa?
Hivi ni kwenye mahusiano, katika mahusiano kufeli au kutoingia kwenye mahusiano, ni standards zetu ziko juu sana au la? How's that?
Sawa.
Yeah.
Sawa.
Viwango vyetu vya TBS katika mahusiano ni kwamba viko juu sana matarajio yetu kuliko kiuhalisia.
Yes.
Mwingine amefanya hivyo, amesema ngoja, ulimpataje huyu bwana? Nilishusha kidogo viwango vyangu. Yule mwanamke anakuambia I want a God fearing man, mtu ambaye mcha Mungu, awe mrefu, awe mwaminifu, awe sijui nini na nini, awe na kazi, awe anajua sijui. Anambia hawa ni wanaume watano tofauti. Sasa wewe unataka mtu mmoja awe na vitu vyote hivyo afu awe na wewe.